Welcome back, the Bukede family. Today we are still on Pastor Show. Huko ndio tunaenda kutafuta udaku wa leo. So unajua sisi ni watu wa udaku udaku. By the way, Bukede means udaku. So sisi tuko na udaku kwa nyumba, eh? Bukede in the house. So today on Pastor Show there is this man called Jeremiah, the Wakorino pastor, eh? Ndio huyo sasa leo bibi amembebea watoto, amemletea hapo hivyo kwa Pastor Show, ambia hata mimi nimechoka, enda uhubiri na watoto wako, mimi siwezi lea tena. Ilikuwa tulee pamoja, lakini kwa sababu umeniruka, enda ulee. By the way, I don't blame that lady because hata mimi bwana akinifanya hivyo, eh? All the respect yenye nilikuwa nimempatia inaenda, eh? Uniachie watoto nilee peke yangu, na wewe huko unatembea na wanawake wa watu in the name of a pastor, eh? Hata mimi nitabeba nikuletea hapo. By the way, hata wazazi wake nasikia wazazi wa bwana wake wako angekuja hata na wazazi pia, eh? Ndio Jeremiah saa hiyo hata na yeye pia aseme mimi hao wazazi siwajui, kwa sababu wale wengine pia wamesharuka wazazi wao. Leta hao wazazi, hata Jeremiah pia aruke waka hapo hivyo. Ameruka watoto, wacha aruke na wazazi. Wale wengine waliruka watoto wakaruka wazazi. This family, what a confused church. Yaani vile Jeremiah anaongea, you can just see that deep inside him, he knows he can't find a good wife like his wife. And he's really, really hurting inside. Eh? Kupoteza bibi kama huyo, kama kweli bibi anakuja kumtupia hapa watoto. Eh? Saa hii sasa ndiye ameanza kuangalia kama unajua ule mwizi ameshikwa, anafanyiwa mob justice. Eh? Amewekewa a tile kwa kichwa, kuna mtu anakuja kumwaga mafuta. Yaani anajaribu kuangalia huku, anajaribu kuangalia huku, aone kama kuna mtu anaweza sema jameni mumuhurumie. Hmm? That's exactly how Eliud is looking. Yaani anajaribu kugonga huku hivi macho, agonge huku hivi macho, aone kama kuna mtu atasema jameni, sasa kama si watoto wake, suruti tu nao nyumbani. Eliud, umejiharibia. Yaani umeharibu jina ya wale mapastors wote. Mama, ungekuja tu hata na jirani yako ule nawaonanga mkitembea pamoja. Hmm? Ukucheko tu hata na majirani wawili watatu, wale wanasema Jeremiah, si tunakuonanga ukiingia kwa hii nyumba yako kila siku. Hmm? Alafu na wale watu wa kanisa, sio kila mtu ataunga Jeremiah mkono. Endako tu hata utafute watu wa kanisa hata kama wawili watatu, wale wewe pia unajua, uwalete hapo hivyo. Hmm? Ndio at least hata kwa kanisa nao kujulikane ya kwamba Jeremiah amefanya kitu fulani, kwa sababu wale wamekuja ni wale wa kuunga Jeremiah mkono. Huenda ikawa hata in the church no one knows what is happening. Hmm? Kwa sababu hii ni church bado ya iko young. I think no one knows what is happening in that church because people would have come waseme sisi tunajua Jeremiah na ni pasta wetu na huyu ni bibi yake. Ebu nawe tafuta wale washirika uwalete, utafute wale washirika wazuri, wale watu unajua wanaweza sema ukweli, wakuje hapo. Na ikizidi pia tunataka hao watoto wafanyiwe DNA na yeye, wachukue damu ya Jeremiah, wachukue damu ya watoto. Na ule mwenzake pia anaitwa Mary, pia DNA ifanywe. Eh? Na ule mwenzake mwingine anaitwa nini? Eliud. Pia huyo mtoto wake mwenye anaita baba yake akuje Wote wafanyiwe DNA. Yaani ile kitu tunaomba serikali ni ya kwamba itufanyie, itusaidie hii maneno ya DNA ikuwe cheap, because this is a very big problem in the country right now. Mtufanyie. Jeremiah, kuna kale kawimbo kalikuwa kana, nakumbuka nikiwa shuleni tulikuwa tunakaimba kwa parade. Kalikuwa kanaenda hivi: Orire bwa marebo kahola iwe, oh, kahola iwe. Orire bwa marebo kahola iwe, oh, inyanga yokhucha ingo. God will ask you questions on this issue the day you go up there to see him. Watakuletea picture ya hizi video zote, utaziona, utashindwa cha kuambia Mungu ni kwa nini ulikana watoto ukakana na bibi yako. Nakwambia siku yako yaja, eh? Siku ya kwenda mbinguni. Ukishaaga dunia, before uende kwa shetani ama uende kwa Mungu, Mungu atakupea hizo videos. And you should be thinking of what you will say on that day. I'm telling you, I'm assuring you, you will be given those videos to watch. Stano, please help that lady if you can. I'm very sure there is children's court in Kenya. Seek for justice. Let them help this lady. Let them help all these kids that have been denied with their parents. Wasaidie. Naona huyu mama ni mama mwenye hana maneno kabisa. Yaani nakwambia Jeremiah, umepoteza mke mwenye hutawahi pata. Yaani ningekuwa mimi sahii ningekuwa nimekuzabazaba makofi hata uoni, ni vimulimuli tu kifungua macho. Na huyo mama akawapo hivyo mpaka anakubembeleza, hata anasonga karibu na wewe, anakaa chini. Where can you get such a lady, Jeremiah? Tafadhali saidieni huyu mama. Stano, people do help each other. If you can help this man, God will, this woman, God will help you. Na akipatikana ya kwamba watoto ni wake, afungwe bila bond, asiwahi toka nje akafanyia mama mwingine tena hivyo. Aishi huko bila hao watoto, bila hiyo kanisa. Yani hizi vitu zote he's doing it to protect the church. And you know why? It's because of the money. He doesn't have that church because ni ameitwa na Mungu, ni kwa sababu ni business. Na ndio penye anapata pesa yake. That's why he's trying to deny the kids just to protect the church. Shame on haya mato. Watoto wamefika wangapi sasa? Wanne. Familia bado inaongezeka. Watoto wa Mary, kwa sababu ukipenda bibi unapenda na watoto wake. So unapenda Mary, chukua watoto wake pia, na huyo bibi yake naye pia amekuletea hapo. Kwa sababu wewe unaona ulichokula, vile walio wanasemanga, kenye umekula kinakuletea ndoto. What Mary is giving you, we don't know, but you are the only one who knows. Even Mary's husband doesn't know. So if you want to continue eating kenye Mary anakupea, basi chukua watoto wake na uchukue na wako na mkae tu. Na pia mob justice is coming, because nyinyi wote mtachukua watoto na nyinyi wote mtafanyiwa DNA. People are going to contribute, na wakipatikana ya kwamba watoto ni wako, hiyo kanisa yako ifungwe. Tafadhali Mr. President, help us on that. Hata kama huhusiki, lakini unahusika, hawa ni watu wako, unalinda kila mtu kwa nchi. Funga kanisa la Pastor Jeremiah tafadhali.
Mato kuku waisahau mayai. Hey. Huyu Jeremiah hata hatujui, huwezi sema hata ni kuku. Juu kuku kama kamekitega mayai yake mahali, uende huko kuchukua na imefika mahali time ya kulalia, nakwambia itakugwara, eh? Kuku pia kana protect mayai. Huyu Jeremiah, we don't know where to place him.